Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, bado komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti picha moja hivi makini balaa, akiwa kwenye kijipensi fulani hivi. So watu wamekuja kuanza kumshambulia kwelikweli, lakini mtoto wake Esma yeye hajamshambulia. Yeye mtoto wake Esma ameweza tu kutoa comment kwamba bwana mama, kumbe mguu wako kumbe mguu wako ndo karithi Tom Kaka, yani Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz kumbe karithi mguu wako, miguu miembamba. Anasema kwamba leo ndo nimeelewa. Sasa huyu anasema kwamba namshauri asiendelee kufanya hivyo. Mguu mmoja wa mzee upo kabrini na mwingine upo juu ya ardhi. Atumie muda huu kufanya mema na kuitafuta pepo. Mwingine pia akaja akasema asante Mungu kwa ajili ya mama yangu. Yakaja akasema hata mimi nasema asante Mungu kwa ajili ya mama yangu, amekuwa nguzo kuu kwa dada zangu. Kwa sababu kwamba hongera kwa mama zetu na Mungu awatunze kwa ajili yetu. Mwingine akaja akasema he, makubwa haya, we mama unataka nini hapo? Huyo akaja akasema kwamba wakishua unatupa kidogo kidogo, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba anasema anasemaje huyu? Anasema kwamba paja kama bado hajazaa, aisee, pesa inaweza kukufanya uonekane kama malaika. Mwingine pia akaja akasema kwamba pale unapoamua kuishi maisha yako na watu wanaleta makasiriko yao, kwa sababu kwamba aishi vile utakavyo, kwa sababu kwamba kwa raha zake Bwana. Anasema kwamba kazi kwao wanaowafanya wazazi wao kukosa amani kisa wamezaa. Mwingine pia akaja akasema wao, age is just a number. Ameshinda asa kwamba ameshinda kwa sijui nini hili. Anasema kwamba you're so beautiful Mama Simba. Mwingine akaja akasema kwamba yani Mama Dangote wewe mama ni eti takataka. Anasema kwamba hivi unafikiri miaka inarudi nyuma? Mama aibu naona mimi jamani, na unakoelekea ipo siku utavaa zaidi ya hapo. Anasema maana hujiheshimu kabisa. Akaja akasema kwamba wacha msongo wa mawazo kijana, tafuta hela. Akaja akasema fact kabisa, kwa sababu kwamba anyway kuna watu pepo yao iko hapa hapa duniani, hawataki kujua kesho mbele ya Mungu. Dunia imewateka, Mungu awaongoze nafsi zao. Akaja pia akasema kwamba wewe usiuangalia maisha yako kwanza, unamfuatilia Mama Dangote wa nini? Kwa sababu kwamba hata kama ni pesa jamani, tayari alishakuwa mtu mzima sana tu, kujistiri ni hekima. Akaja akasema kwamba tutafuteni hela dada, maisha ya watu hayatuhusu. Kwa sababu kwamba kwani kakosea wapi jamani? Asipendeze kisa umri wake. Age is just a number. Mwacheni mama wa watu kwanza, na mwili mzuri kapendeza, wivu tu utawaua. Kwa sababu kwamba wanaume ambao wameshazeeka tena wanamzidi Mama Dangote wanavaa pensi, mbona hamsemi? Mwingine akaja akasema leo ni birthday ya Zari Mama Dangote, mbona hujamuishi? Mama Dangote ndo kwanza yuko busy na maisha yake. Zari the Boss Lady, wacha aendeshe birthday yake mwenyewe. Mwingine akaja akasema mama la mama, Mama Dangote, kwa sababu kwamba paja limenyoka kama ngozi ya mgebuka. Haya bwana, kwa sababu kwamba Mama Dangote mama, umetukalisha hadi sisi vijana. Si kwa ngozi hiyo aise. Yakaja akasema huyu mama hana washauri wazuri. Vitu vingine jamani vimuache basi. Kwa sababu vishamuacha, akubali tu wakati wake ni akubali tu wakati ni ukuta. Wanasema kwamba hii itakuwa imejiposti kwa bahati mbaya, siwezi kuamini kama mama mwenyewe ameposti, kwa sababu kwamba huyu mama Mungu tu akusimamie. Anasema kwamba unatuonesha mapaji yako. Anasema kwamba kiukweli umri wako ishaenda sana, hutakiwi kufanya mambo mitandaoni.
Kwa sababu kwamba wasikupangie maisha mama, umependeza mbona sana tu. Anasema mwacheni bwana, kila mtu aishi maisha yake bwana. Kwa sababu kwamba ushakuwa mama wewe tena mkubwa mno, hebu acha haya mambo bwana. Huyu akaja akasema miguu ya Diamond ile. Kwa sababu kwamba unamtia aibu mwanao, hata kama una hela jitahidi kujistiri basi. Wewe ni mtu mzima, hizo mambo achia kina Esma bwana. Mwingine akaja akasema kwamba sio makasiriko kaka, desturi zetu toka tulipo toka hadi leo, kwa imani tulivyofunzwa hatakiwi kuvaa hivyo, kwa sababu kwamba Mungu huhukumu roho tu, mengine tumejipangia sisi wanadamu hapa duniani. Hamna dhambi hapo mkuu, hilo ni vazi tu, usihangaike wala usishangae. Umuonaye anakosea Mungu ndo kwamba umuonaye anamkosea Mungu ndo utamkuta peponi. So kuna watu ambao wanaamini pia hivyo kwamba Bwana Mwenyezi Mungu haangalii mavazi, wala Mwenyezi Mungu haangalii chochote muonekano wako sijui nini, yeye anaangalia tu roho yako. Sasa sijui ni kweli. Mwingine akaja akasema kwamba mama yetu leo umetisha sana, yani najua mkwe wako Zuchu kakuvalisha. Mwingine akaja akasema kwamba mama kaanza uchuzi naye. Sasa kwamba huo unavaa vizuri mwe, wewe ni bibi bwana jamani. Yakaja akasema aibu naona mimi jamani. Kwa sababu kwamba vaa nguo za heshima, wewe ni mtu mzima bwana. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu kwamba nyie malaika wa Insta, astaghfirullah. Za nini wakati hasa kwamba hebu kwendeni zenu huko. Wengine mnakesha usiku mzima mnafanya mapenzi nyuma kinyume na maumbile, hamuoni kama mnatenda uovu? Mtu kavaa shorts, mnaonyesha, mnamnyoshia vidole. Nendeni mbele huko. Anasema kila mtu apambane na moto wake mwenyewe, mwacheni afanye anachojisikia. Kama hakupendezi mwanifollow. Anasema starehe ya mtu kwamba starehe ya mtu wazimu wake. Mwacheni baba, mwacheni bwana mama wa watu. Du, hatari kweli kweli.